Mke wangu, mbona umpendeza hivyo na sio kawaida yako?
Lazima nipendeze kwa sababu naenda kutafuta pesa mwanaume. Mwanaume natoka ndani naenda kutafuta pesa na mwacha mke wangu ndani ametulia. Kwa sababu wewe sasa hivi huna chochote. Wewe ni mwanamke tu humu ndani, mimi ndo nakulisha, nakuvisha, nakupa maji ya kuoga, nakupa chakula. Kila kitu nakupa mimi. Nikuite nani? Mimi naondoka, naenda kwa wanaume wenzio wanaojua kutoa pesa. Nitarudi kesho asubuhi. Bye.
Wewe unafuata nini hapa?
Hakuna cha ziada nilichosahau. Nimekuja tu kukukumbusha wanawake wako wote unaotembea nao, usisahau kuambia ukweli. Naona umedhamiria kitu kikubwa sana kwenye hii dunia. Unataka upoteze wote. Mwambie ukweli wewe binti. Mwambie ukweli afahamu undani wako wewe. Samahani dada. Aniambie ukweli gani? Ameathirika na virusi vya ukimwi. Gumbo, niambie kuwa huyu binti alichokisema sio kweli.
Unajua nyewe wanawake mnachoshindwa kuelewa kwamba hizi starehe au hizo tamaa ambazo mnazo si kitu. Kitu ambacho kinawaponza siku zote ni kushindwa kuwa na msimamo. Ha? Tamaa mmeziweka mbele kuliko maisha halisi. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Mimi kazi yangu ni kuwarekebisha tabia na kuwanyoosha na kuachia alama ya maisha. Kwa hiyo hiyo nilikupatia ni zawadi, ni fundisho. Kwa jitahidi. Mbona mume wako anakupenda sana? Mbona mume wako anajitoa sana? Ha? Nini kinakushawishi uhangaike? Sasa hiyo ndio zawadi yako ambayo unatakiwa uishi nayo.
Kwa hiyo umeathirika. Umeathirika Gumbo.
Wewe unalia nini? Ah bana, no, sikia. Usilie. Sawa? Usilie, hii ni zawadi tu. Mimi nilichofanya ni kukupatia wewe zawadi ili iwe kumbukumbu kwako. Na wewe ndio ukawaambie wenzio wenye tabia kama hizo kwamba haitakiwi. Eh? Usilie bwana. Mwanamke mzuri, mwanamke mrembo, mwisho wako unaishia pabaya tu. Alafu huu mkoba ni wako, usiniachie mimi, sinaga shida ya hii mikoba. Salama, eh? Mtoto mzuri eh? Mwanamke mrembo. Hmm?
Unapoenda kwako, kamsalimie sana mume wako. Mwambie namsalimia.
Mume wangu, mbona umechelewa kurudi?
Nisamehe Baila. Nisamehe mimi. Mimi Naomi, nisamehe, nimekukosea sana mume wangu. Nimekutukana sana mimi. Nimekutolea maneno machafu. Yenye kalaa. Wewe kama mwanaume unatakiwa kuheshimiwa. Lakini mimi nimeshindwa kukuheshimu kama mume wangu. Na tena kutukana matusi mume wangu. Naomba unisamehe. Samehe mume wangu. Na kwa nini siwezi kurudia tena?
Halo. Bosi. Kwa hiyo unanirudisha kazini tena? Mimi nashukuru sana, nashukuru sana. Kesho nitaripoti hapo saa 3 kabisa. Kesho umeniambia kesho saa 3 niripoti hapo, ndio? Mimi naripoti kesho, ndio. Asante sana Mungu. Asante sana bosi wangu, asante sana.
Baila, nisamehe mume wangu.
Labda tu nikuombe kitu kimoja, sawa? Naomba uchukue kila kitu kilicho chako na uondoke.
Usifanye mama.
Nenda chukua kilicho kwa na uondoke. Nenda kwa huyo mwanaume wako ambaye alikuwa anakupa ujeuri wewe ya kunitukana mimi. Jana umenitukana mimi, mimi ni mwanamke, wewe ni mwanaume. Yaani unakufuru, unadiriki hadi kukufuru kwa Mwenyezi Mungu, kweli? Alo, nyie wanawake ise. Yaani mtu kupotea tu wiki mbili, wiki tatu. Kusimamishwa kazi tu kwa kipindi kidogo tu, unatafuta mwanaume mwingine, sijui mwenye hela, sijui hivi na hivi na hivi. Ina maana ulikuwa uliziki na maisha yangu. Wewe, chukua kilicho chako tafadhali.
Nakuomba haki ya Mungu, haki ya Mungu. Sirudi tena, haki ya Mungu.
Mama, sawa. Mimi naingia ndani na tunaomba uchukue kila kitu chako uondoke tafadhali. Kwanza usinitie nuksi mimi, kesho naingia kazini safi kabisa, nanyonga tai kesho, kula safi kabisa nikifika pale. Boss. I'm back to the office, so nasubiri majukumu yangu ya kazi. Sasa hivi inabidi utembelee gari. Toka wewe, toka kunguru, nyauba. Chukua kila kitu chako.
Nisamehe mwenzio.
Hebu pita bwana. Toka hapa.